واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثير وشراب، وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا، فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. صدق الله العظيم.
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه صلاة يخرجنا بها من ظلمات الوهم ويكرمنا بنور الفهم ويوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنه يعلم ولا نعلم وهو علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء.
Humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahhimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna ya rabbal alamin. Waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna innaka ala kulli shay'in qadir. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekutana tena katika Ijumaa, katika Jumapili ya mwezi ngapi Ramadhani? 13, wengine 12, lakini Jumapili ya Ramadhani. Nimetanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni Jumapili iliyogubikwa na tishio la kimbunga Jobu, lakini kwa baraka ya Qur'ani, baraka ya Ramadhani na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimbunga kile bwana kimepita nchi nyingine huko huku Tanzania kilipofika kimepita, lakini mwendo kasi, mwendo wa taratibu, tofauti na kilivyopita kusini huko, kimepita kwa nguvu sana huko, kama kilivyokuwa kinaonwa katika rada. Mpaka jana mimi naondoka hapa kwenye tafsiri, kuna kijana wangu mmoja Yusuf Jale, yeye katika watu wa rada anasema hatari inakuja. Nikamwambia inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu atajalia haitofika huko. Tusemeni alhamdulillah. Ndio mipango yake Mwenyezi Mungu. Al-abdu fi tafkiri warabbu fi tadbir. Tanzania ina siri, lakini wenyewe wa Tanzania hawajajua. Lakini mna jambo, mna jambo mnalo. Liko jambo. Ardhi hii ina jambo. Mimi nadhani ni Mtume Muhammad. Naogopa kusema sana, naweza nikapingwa. Lakini mtume ni anaitwa Al-Amin. Nani? Na amezaliwa katika Baladul Amin. Na Watanzania mmekubali kwa hiari yenu kabisa kumkaribisha Amini katika Tanzania. Ni katika nchi chache duniani ambazo kuna siku ya Mtume Muhammad. Watu siku hiyo wanapumzika, hawaendi makazini wala shughulini. Nini? Leo ni holiday. Holiday ya nini? Ya Mtume Muhammad. Jambo hilo Kenya alipo, Uganda alipo, Burundi alipo, Rwanda alipo, Sudani alipo, Misri alipo. Watu wanafanya wao kama, lakini dola kwamba leo watu wasiende kazini kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Tanzania. Hizo nchi zingine wanafanya watu, lakini hawana holiday ya Mtume Muhammad.
Sallu ala nabi.
Lizingatieni ile kidogo. Zipo nchi mimi nimekwenda, utakuta siku ile kuna maandamano makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zafa nini nini, lakini si holiday, si lizingatieni hilo jambo na mliendeleze. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu anasema siwaadhibu watu mimi maadamu wamemweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vifua vyao, katika sehemu hiyo. Fihim, wanaojua lugha ya Kiarabu ni fi ya dharfia, dharfiyatun zamaniyatun makaniyatun haliyatun. Yani Mungu hawaadhibu watu muda wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika vifua vyao, yupo katika zama zao, yupo katika nchi zao, yupo katika mipango yao na vitu vingine. Kwa jambo dogo tu tunaliona, lakini linaweza kuwa ndio linatusaidia. Hii ni fikra yangu mie Walid Alhad, wala sitaki kupingwa.
Ukinipinga pembeni pembeni, usinirudishie. Na mtu ana uhuru wa kufikiria, au sio? Na huu ni uhuru wangu wa kufikiri kwamba nadhani hiyo, nafikiri hivyo. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile kimbunga kilikuwa kinaitwa kazi, na hapa Tanzania yetu slogan yetu hapa kazi tu, akikuja jobu. Alhamdulillah, Mungu azidi kuviondosha vimbunga na vinginevyo. Leo tunaendelea na aya ya 45. Sawa? Tutasoma kisa cha Nabii Allah Ibrahim na watoto wake ambao wametajwa hapa. Mmoja katika ametajwa Isihaka na akatajwa Ismaili na akatajwa mjukuu wake Yakubu na wajukuu zake wengine Aliasa na Dhulkifli. Hawa wote ni kizazi cha Sayyidina Ibrahimu alayhi salam. Sawa? Ibrahimu yeye ndiyo baba wa mitume, ndiyo baba wa mmoja katika vyeo vyake hivyo, lakini Ibrahimu ndiyo babu yake mkubwa kabisa Mtume Muhammad, kwa sababu nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ukoo wake ukiupanga, kazaliwa na nani na huyo nani kazaliwa na nani na huyo nani kazaliwa na nani na huyo naye kazaliwa na nani, inakwenda mpaka inafika kwa Ismail ibni Ibrahim. Sawa sawa. Ismail ibn Ibrahim. Kwa hiyo ni babu yake mkubwa kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye ndiyo baba wa mitume kama nilivyosema, Lakini katika vyeo vyake ukiitizama Qur'ani ndio Imamul Atqiya, ndio kiongozi wa wacha Mungu, kiongozi wa yani wacha Mungu wale wengi, huyu ndio kiongozi wao. Lakini pia ndio qudwatun lilmu'minina, ndio kigezo hasa cha waumini wote Ibrahimu alayhi salam. Lakini ana nafasi nyingine kubwa, yeye ndio Khalilur Rahman, bui wa Mwenyezi Mungu. Hivi bui Kiswahili kizuri, mpenzi Ni mpenzi wa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Khalilur Rahman. Sawa, subhanallah. Lakabu yake anaitwa Abu Dhaifani, Abu Dhaifani, yani baba wa wageni. Ukisoma historia za Saidina Ibrahimu alayhi salam, ilikuwa hapendi kula wala hawezi kula peke yake bila ya kula na mgeni. Abu Dhaifani ni kwamba akitaka kula chakula kishawekwa, lazima atoke nje apate mgeni aje kula naye. Basi anaweza kwenda mashariki, akitoka huko atakwenda magharibi, akitoka magharibi atakwenda kaskazini, atakwenda kusini, atafika bondeni, atakwenda baharini. Lazima apate mgeni au wageni ale nao, mpaka ilipotokea tukio lile la kujiwa na wale malaika siku ile. Sawa sawa, wakaja kumbashiria habari ya mtoto ambaye ni nani? Ishaqa. Wakati huo ana umri wa miaka 100. Ana umri wa miaka, ameishi miaka 100 bila ya mtoto. Alipofika umri wa miaka 100 ndipo akaruzukiwa mtoto, na tukio lake ni hilo, akatafuta wageni wa kula nao, wakaja wale wakasema, sisi si watu wa kula, sisi tumekuletea habari ya kwamba utapata mtoto. Naye ndio nani? Ishaqa. Ishaqa ambaye ndio babake Yakubu. Yakubu kwa jina lingine kama tutakavyoona huku ndo anaitwa Israeli. Israeli ni lugha ya Ibrania. Kiarabu Israeli ni ruhullah. Ruhu hata ukienda Wafursi kuna ruhullah nani, ruhullah, ruhullah. Kwa lugha ya Kiibrania ruhullah ni Israeli. Na kutokea hapo ndio linakuja kizazi cha Mayahudi. Soma historia utaona. Kwa hiyo mitume yote ya Banu Israeli inaanzia kwa Yakubu kuzaliwa. Tumeelewa na Ibrahimu atatajwa hapa kwa sababu naye ni mmoja katika ulul azmi, Ulul mitume iko mingi sana, lakini kuna mitume mitano bora inaitwa ulul al-azmi. Na sababu ya kuitwa ulul azmi ni kwamba pamoja na matatizo mengi wanaoyapata mitume, lakini mitume hii mitano imepata matatizo zaidi na imepambana na mashaka sana, ikiongozwa na Abul Anbiya, atwalul anbiya umra, Nuhu alayhi salam, Ibrahim, Musa, Isa, kisha kipenzi chetu Mtume Muhammad. Hawa wanaitwa ulul azmi. Miongoni mwa mitihani aliyoipata Ibrahimu, ilifikia pahala akatupwa kwenye moto. Na tukisema moto sio kama moto ule tunaotumia sisi wa kupikia pilau, ni moto kwelikweli uliokokwa kwa muda mrefu kwa kuhamasishana mushirikina kwamba mtu atakayeweza kukusanya kuni zitakazopelekea kumchoma Ibrahimu ana ujira mkubwa kwa Mungu. Kwa hiyo watu wakawa wanaleta zile kuni kama ibada za kupata kumuunguza nani? Ibrahimu. Mpaka watu walikuwa wakiumwa, mfano wanawake ndio sana ilitumika wakati ule, wakawa wanaweka nadhiri kwamba nikipona nitapeleka kuni pale, au na ugonjwa huu nataka upone napeleka kuni pale, sina kazi napeleka kuni pale. Kwa hizo kuni zilikusanywa nyingi kweli kweli kwa muda mrefu, na akakamatwa Ibrahimu akatupwa katika moto huo. Subhanallah. Ameishi miaka mingi sana, ameishi miaka 175. Umri wake miaka 100 na nani hapa na miaka 100? Mwenye miaka 100 jamani tunaye? Ibrahimu ameishi miaka 175. Alitupwa katika moto kwa kurushiwa kwa kifaa kinachoitwa minjaniq, minjaniq. Lakini kwa bahati, kwa sababu huyu kama tutakavyomuona ni katika watu wema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliingia mpaka kwenye moto, lakini hakuungua. Mwenyezi Mungu aliuamrisha ule moto uwe wa baridi. Mungu aliuambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na kuwa salama, sio baridi tu, maanake baridi nayo ni ugonjwa, baridi inaua. Lakini moto wewe kuwa baridi, lakini baridi salama. Baridi watu wengi wanapata ugonjwa unaotokana na baridi, kwa sababu baridi hizi tunazopigwa sisi sio salama. Na katika mwezi wa Ramadhani mnakunywa sana maji ya baridi, mnaumia. Ndio maana mnaumia. Sababu ya kufunga, tufunge tupate nini? Afya. Lakini ukitumia maji baridi unajiumiza. Kwa hiyo unafanya hapo kwa hapo, unaanza kupata afya kisha unaitibua afya yako. Nimependa na mimi nichomekee jambo hilo. Usifungue na usinywe maji ya baridi, kwa sababu umeshinda na njaa muda mrefu. Madaktari wapo hapo wanaweza kunisapoti nini nasema hichi kitu. Sawa sawa. Tunarudi kwa Ibrahimu. Ibrahimu ametupwa katika moto, na wakati anakwenda katika ule moto Ibrahimu alayhi salam, alikuja Jibril alayhi salam akamwambia, ya Ibrahim, Allahu yukri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu, lakini ameniuliza, amenituma nikuulize unataka nini? Wakati ule kisha rushwa kutoka manjani, anakwenda kwenye moto. Katikati, kabla ya kutumbukia, Jibril anamuuliza, anamwambia unataka nini? Mungu amenituma nikuulize unataka nini kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia maneno yale, hasbuhu min suali ilmuhu bihali. Hasbuhu ilmuhu, nimwambie nini? Inatosha kuwa mimi namuomba kwa kitendo cha kujua mimi niko katika mazingira gani sasa hivi. Kwa hiyo sina haja ya kumwambia nataka nini, yeye ananiona niko wapi, basi inamtosha. Kama tulivyosoma jana habari za nani? Ayubu amemwomba Mwenyezi Mungu kwa lugha fupi tu na ikapatikana majawabu pale pale. Na leo pia tunasoma habari za Ibrahimu, anasema hasbuhu min suali ilmuhu bihali, inakutosha, inamtosha na muomba ile kujua kwake nina hali gani hivi sasa. Na ndio maana wazee wetu salafu na swale, wazee wetu sisi wakatuwekea dua, Allahumma ya sarikha mustasrikhin wa ya ghiyatha almustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin qad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya sarikhal mustasrikhin, e Mwenyezi Mungu, e mwenye kukimbiliwa na wenye kumkimbilia. Wa ya ghiyatha almustaghithin, e muokozi kwa wale wanaotaka kuokolewa. Wa ya mufarrija kurabil makrubin, e mwenye kuwaondoshea tabu wenye tabu zao. Katara makanana wa taarifu halana, tuna hakika unajua hali unaziona nafasi zetu. Wa taarifu halana, na unazijua hali zetu. Hasbuka min suali, inakutosha wewe kwamba sisi tunakuomba ilmuka bihalina, kule kujua kwako hali zetu. Wametufundisha dua hiyo. Hata mimi katika miongoni mwa dua nilizopewa ijaza, mimi ni katika watu wanaoamini kunywa ijaza. Basi moja katika ijaza zangu ni hiyo, na mimi nakupeni, semeni tumekubali ijaza. Kisha Mursalina atakuandikieni, ataipiga photocopy, atakupeni. Dua nzuri sana. Sawa, ni dua inayokusanya matatizo yako makubwa na madogo, unaoyajua na usiyojua, yaliyokufika na yatakayo kufika na yaliyokufika huko nyuma. Allahumma ya sarika mustasrikhin wa ya ghiyatha almustaghithin wa ya mufarrija kurabil makurubin qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Tumeelewa na? Kwa leo tunasoma habari za Ibrahimu, lakini pia tutasoma habari za Ishaqa. Ishaqa nimesema ni nani? Ni mwanawe huyo, mtoto mkubwa wa Ibrahimu aliompata baada ya kufikisha umri wa miaka mingapi? 100. Tutasoma kidogo habari zake, tutadondoa, lakini tutasoma habari za Yakubu na pia tutasoma habari za Ismaili, na kuna mtume anaitwa Aliasa ambaye katajwa kwenye aya mbili tu kwenye Qurani, moja ni hii, lakini pia kuna mtume anaitwa Dhul Kifli. Pia habari zake tutazidondoa kidogo kwa namna Mungu alivyotuwekea hapa. Subhanallah. Niseme kitu kimoja, kwa nini tunasoma hizi habari za mitume? Kwa nini? Kabla tujaingia katika tafsiri itakuwa fupi sana ili tupate kugawa tende leo. Kwa nini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, inapatikana katika visa vya hawa, yani habari zao, mazingatio, lakini liuli, kwa wenye akili kweli kweli, sio akili kwa maana ya akili, kwa watu wenye akili kweli kweli, wakisikiliza na wakisoma visa au habari za manabii hupata mazingatio. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Sawa sawa. Kuna aya nyingine pia Mwenyezi Mungu anasema faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Faqsusul qasasa la'allahum, wapigie visa, wapigie. Leo kuna baadhi ya watu wakimsikia shekhe, nimeshawahi kusikia mtu anasema mimi sipendi kusikiliza mawaidha ya Sheikh Athman Maalim. Kuna mtu mmemsikia. Kwa nini sasa? Yeye ni ashabul qasas, yeye ni mwingi wa visa. Nimemsikia. Nimemsikia na nimemtaja ndugu yangu kipenzi changu rafiki yangu nampenda shekhe wangu Sheikh Athman bin Maalim, yuko Zanzibar. Mtu anasema mimi sipendi kumsikiliza sana. Kwa nini? Anasema huyu ni sahibul qasas, ni mtu wa visa visa, mawaidha yake yeye historia historia tu. Ya salam, Muislamu unasema maneno hayo? Sikiliza Qur'ani inasemaje? Faqsusil, toa visa. Kwa nini? La'allahum, na la'alla ikuja katika Qur'ani sio la'alla ile ya taraji, ina ni la'alla ya nini? Ya tahqiqi. Mungu anasema wape visa watu, umeelewa, ili wapate kufikiri. Kuna kitu kikubwa zaidi ya kufikiri. Kufikiri ni sifa ya watu ambao Mwenyezi Mungu ameweka daraja juu.
Inna fi khalqi samawati wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala rabbihim, hapo wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Wal fikra. Sawa, sikiliza visa na msikilize sana Sheikh Athman bin Maalim, msikilize sana, kaa umsikilize, la'allaka tatafakkar, ili upate kufikiri. Kuna vitu vitatu, kuna tafakkur, tadhakkur na tadabbur. Lazima uwe nayo mwanadamu, uwe mwingi wa fikra, lakini uwe mwingi wa mazingatio na uwe mwingi wa kuwaidhika. Kwa hiyo unaanza katika tafakkur, kisha unakwenda katika tadabbur, kisha unakuja tadhakkur. Mungu atujalie katika hao. Lakini watu kwa sababu wana kawaida ya kutopenda watu wanasema maneno hayo. Mimi binafsi namsikiliza sana Sheikh Athman bin Maalim, nampenda sana kwa sababu ya visa vyake, na ni mtu ana fasaha. Sawa sawa. Basi na mimi nazungumza mambo hayo. Kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, anasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, mbele ma nuthabbitu bihi fuadaka. Sawa. Wajaaka fi hadhihi alhaq, wajaaka fi hadhihi, narudi katika kisa. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, Mwenyezi Mungu anasema na kila mmoja tunakupa wewe mtume katika visa vya hawa mitume, ma nuthabitu bihi fuadaka, kiasi ambacho tupate kukithibitisha. So ma nuthbitu, ma nuthbitu na ma nuthabitu ni vitu viwili tofauti kwa mtu anayejua lugha na mambo ya swarfa. Ma nuthabitu bihi fuadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, tunakupa habari za hawa mitume waliokutangulia ili tupate kukithibitisha mno kifua chako, usitaharak wala usibabaike katika kazi yako ya huo Uislamu. Tumeelewa na? Kwa hiyo kuna ibra kubwa sana. Tupendeni hivi visa, eh? Nimependa kuwakusanyia habari hizi mapema kabisa. Lakini kuna vitu kama vitatu au zaidi ya hivyo maana ya kuletwa hivi visa vya mitume. Miongoni mwa hivyo, kwanza kuthibitisha wahi. Kuthibitisha kwamba wahi upo, umeanzia mbali kuanzia Adamu huko mpaka Mtume Muhammad. Lakini pia kutoa ishara kwamba dini ni moja, dini hakuna dini mbili, kwamba kuna dini ya Isa na dini ya Muhammad. Dini ni moja tu, kwa sababu hao wote wamekuja, lengo lao ni hili, mitume yote, eh? Mwenyezi Mungu anasema tumewatuma hawa ili wawaambie watu la ilaha illa Allah, neno moja tu. Kila mtume aliyokuja amekuja kuwaambia watu semeni la ilaha illa Allah, semeni hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, basi. Sawa sawa. Lakini pia sababu nyingine ya kusoma soma hivi visa ni kuonyesha nafasi za hizi mauqiful umam, wanaita mauqiful umma, huu ulikuwaje na huu ulikuwaje, huu ulifanyaje, sisi tupate kujifundisha huko. Kwa hiyo tupendeni mambo haya, eh? Haya, darasa yetu leo inasema wadhkur, mkumbuke, abdana Ibrahima, mja wetu Ibrahim, wa Ishaka na Ishaka, wa Yaqubu na Yakubu, wenyewe wanamuita Jacob. Ishaka ndo kule wanamuita Ezekiel, eh? Ndio hivyo kweli? Ah, sijui kama nimepatia. Ibrahimu ndo Abrahamu, eh? Ibrahimu, Ishaka, Yakubu. Sawa? Unaambiwa wakumbuke hapo. Hapa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumbuke mja wetu Ibrahimu, tumemuelezea kidogo, wa Ishaka, na Ishaka ni mtoto wake Ibrahimu kama nilivyosema, umeelewa na Mwenyezi Mungu akamfanya pia ni mtume, baba yake ni mtume na yeye mwenyewe akapewa utume. Na Ishaka huyo akamzaa Yakubu, ambaye Yakubu akamzaa Yusuf. Sawa sawa.
Hawa Mwenyezi Mungu anasema ulil aidi, ulil aidi, wenye nguvu za ibada. Hizi nguvu hapa sio za kubeba mizigo, waliojaliwa nguvu ya kuabudu, sawa. Wal absar, na busara na hikma nyingi. Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu ya kuabudu, tumeelewana eh? Na akawapa busara, kama tulivyosema Isaka ni mtoto wake Ibrahim alayhi salam, sawa sawa. Huyu naye alipata kuishi miaka 180. Baba yake ameishi miaka 175. Huyu alimpita baba yake kwa umri, akaongeza miaka mingapi? 5. Kaka yake Ismaili huyo. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu anasema inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra dari. Inna akhlasnahum, sisi tumewahusisha, yani tumewafanyisha ikhlasi hasa kwa ikhlasi ya dhikru dar, kuikumbuka akhera, kuikumbuka. Yani hawa walikuwa kila wakifanya jambo Mwenyezi Mungu anakubali kabisa kwamba waja wake hawa walikuwa na ikhlasi kubwa. Mnajua ikhlasi katika Qur'ani kuna sura inaitwa suratul, ambayo ni nini hiyo? Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Ikhlas ni kitu kikubwa sana ambacho kila mwanadamu anatakiwa awe nacho kufanya jambo kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ile ndio inaitwa nini? Ikhlasi. Na ikhlasi ndiyo siri ya ushindi katika kitu chochote. Ukimtanguliza Mungu mbele unapata ushindi na kufaulu na mafanikio. Hata ukija hapa darasani, njoo kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafaa, alafu ndio wayuqimu salata wa yu'tu zaka wadhalika dinul. Anasema hawakuamrishwa watu illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu dina, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye Mwenyezi Mungu dini. Yani sisi tumeamrishwa kumwabudu Mungu dini takatifu kwa ajili yake. Dini yenyewe tunatakiwa siwe tuwe hunafaa, ndio sifa yetu, hunafaa, yani hali ya kuwa tunamtakasia Mungu dini na tunaachana na dini zote, kama tulivyosema juzi katika dhikra. Hakuna haja ya kufanya kitu kwa ajili ya kitu kingine chochote. Usiwe na chembe ya chochote katika kufanya jambo isipokuwa Mungu kwanza. Tumeelewana? Ile ndio inaitwa nini? Ikhlas. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikhlas bwana ni siri baina ya mja na Mungu, kati ya mja na Mungu wake. Hawezi shetani akaiondosha na wala hata malaika kujua. Umeelewa? Malaika kazi yake kukuandikia unafanya nini, lakini hajui. Tumewahusisha kwa ikhlasi hawa ya kukumbuka hasa akhera. Tumeelewana? Maanake hawa washashinda, na ushindi wa kwanza mtu ni kumshinda nani? Shetani. Kwa sababu shetani alivyochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu anasema hawa mimi nitaingia nao motoni. Mungu akasema nenda nao, lakini illa ibadi almukhlasin, isipokuwa waja wangu wenye ikhlasi, hao hutuwaweza. Na mwenyewe shetani akasema kweli hao sito waweza. Kuna kisa tunakipokea kutoka kwa mashehe zetu, ndio hivyo visa tena tunatoa visa vya mawalii. Wanasema qisasul awliya jundun min junudir rahman yuqawi bihi ibadahu. Sawa sawa, qisasul awliya Jundun min junudi rahmani yuqawi biha ibadahu, kwamba historia za mawalii za watu hawa ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu Rahmani. Majeshi hayo huwatia nguvu ibada wake waja wake wema, yuqawi biha ibadahu salihin. Sasa kupendelea sana kusikiza habari watu wema walikuwa wanaishi vipi. Tukielezea ikhlasi haraka haraka, kuna wakati lilitoka jeshi linakwenda upande wa pili kwenda kupigania Uislamu, na jeshi la Kiislamu likapita katika mji wa mmoja katika mawalii la mmoja kati ya, akawaita wale, mnakwenda wapi? Mbona mmetoka makundi? Sasa tunaenda nchi fulani kwenda kuupigania Uislamu, tunaenda kupigana litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu liwe lina nguvu, liwe juu. Ala, mnakwenda huko inshallah khair. Basi nawaomba mkatishe safari, nimewaandalia kidogo chakula, mje kula kwangu, japo tende, japo walikuwa wanamjua wale watu. Wakaenda nyumbani kweli, akawekea tende na maziwa, tende sio tende na kahawa, tende na maziwa. Kawahudumia vizuri, kawafanyia viafa, kisha akakaa pembeni akawa anatizama namna wanavyokula. Zile tende amezichanganya nzima na mbovu, nzima na mbovu. Sasa akawa anatizama namna ya kula wale, ikawa ulaji wao, mtu akikuta tende mbovu anamsogezea mwenziwe, nzima anakula yeye. Akawatizama kama hivi tunavyokula samaki, kichwa unampa mwenzio, nofu unakula wewe. Chakula nyama unatanguliza kula wewe, miba miba unampa mwenzio. Ndio tunavyokula hivyo. Huyu wali anawatizama wale wanavyokula, wanagawana hivyo, mbovu mwingine nzima yeye, na yeye mtu akipata mbovu anaisukuma huko. Walivyokula, walivyomaliza dhiafa ile, wakanywa maziwa yao, akaambia haya jamani, inshallah safari njema, karibuni sana, msiniache kwa dua. Wakaondoka. Walivyoondoka akaingia ndani, anamwambia mkewe, wale wote wanaenda kufa, harudi hata mmoja. Wale hakuna atakayerudi, wale wote wanaenda kupigwa na Uislamu huko wanapokwenda hauinuki, nenda kuswagwa wale. Na kweli baada ya muda mchache imekuja habari wamekufa wale. Baada ya muda likatumwa jeshi lingine kutoka huko wanapotoka liende kule, likapita pale pale. Kupita wakamkuta mcha Mungu yule yule, mwenda wapi? Twenda sehemu kadhaa, kuna nini? Kadhaa wa kadhaa. Sasa basi nimeandaa kidogo karamu, angalau tende na maziwa wanangu, inshallah mkatufanyie kazi ya kunyanyua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaingia ndani wakakumbana nao tende na maziwa, lakini hawa tofauti na wale. Hawa ule mchanganyo wa mbovu na nzima walifanya hivi, mbovu mtu anakula yeye, nzima anampa mwenziwe. Tumeelewana? Mbovu mpaka bwana, mbona kula mbovu bwana, basi hiyo mbovu acha bwana, tule. Wanagawana ile nzima, nusu mwenziwe nusu yeye. Wamekula hivyo mpaka kumaliza. Haya jamani, alhamdulillah, nendeni, Mwenyezi Mungu atawabariki, niombeeni dua na mimi. Wakamwombea wakaondoka. Kuingia ndani, anaambia mkewe, hawa wanaume hawa. Mkewe hamuulizi kitu. Lilivyokuja baadaye, limepita jeshi lisharudi, washashinda. Mkewe anamuuliza, ulijuaje? Akasema naam, hawa na wale niliwapima, wale wa kwanza walikuwa wana ikhlas wa binafsi wa kila mmoja ya Rabbi, lakini hawa wana ikhlas, wanafanya mambo kwa kupendana kwa ajili ya nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamsomea aya, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Akamsomea Mungu anasema katika suratu Al-Hashri, anawataja watu wa Madina, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao waliuchagua mji wa Medina Na imani kabla ya wageni kutoka Maka. Sifa zao hawa, yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wageni. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawatanguliza wale wageni kabla ya wao. Walau kana bihim khaswaswa, japokuwa hicho wanachowatangulizia wao wanakihitaji. Kivipi? Kuna mtu anakuja anakuomba kofia na wewe unaitaka, sawa? Basi unampa yeye japokuwa wewe unaitaka. Hiyo ndio inaitwa al-ithar. Inaitwaje? Al-ithar. Wamesifika watu wa Madina na hawa ambao walikuja wakashinda. Na wewe unatakiwa uwe hivyo, sawa sawa. Mpendelee mwenziwe kheri ile unayoipenda wewe. Hata mimi ukiniambia unaitaka kofia hii nitakupa, lakini utafutie japo ya kawaida tu hapo niweke kichwa, Nitachukua hiyo hii nitakupa. Tumeelewana? Tamu salina utapendeza sababu na kanzu ya blue. Mmenielewa vizuri? Sisi bwana, sisi hatuna desturi hiyo ya kuwapendelea wenzetu kheri. Hatuna. Nishawahi kwenda pahala fulani, sitaji, lakini ilikuwa ni msikitini. Kufika pale baada ya swala akasimama mtu mgeni anawaomba wale watu wa msikiti ule haja za huko kwao, za msikiti wa kwao. Kabla hajamaliza akasema mtu mmoja, kaa chini bwana, kaa chini, wenyewe pia sisi tuna haja zetu hapo. Anamkalisha yule mgeni aliyokuja kuomba pale, akabwagiza neno la Kiswahili, unakuja kuomba majamvi matangani, si wenyewe tumefiwa. Na Waswahili wote tunaambiana hivyo. Mtu anakuomba hela unaambia ah, bwana mimi mwenyewe hali yangu mbaya. Muislamu sio hivyo. Hicho hicho kidogo kula na nani? Mwenzio. Napenda kuwakumbusha kisa cha Imamu Ali karramallahu wajha. Siku moja alijiwa na mtu hana kitu, na yeye nyumbani hana kitu, ana kidogo kwa ajili ya watoto. Yule mtu akaja, anasemaje Ali? Laisa li malun yuba'u bidirhamin illa baqiyatu ma'i wajhi suntuhu kaila yubaa wa ni'ma anta almushtari. Anamwambia Imamu Ali, nimekujia sina kitu cha kuweza kukuuzia. Ningekuwa nacho cha kuweza kukuuzia, ningekuuzia hicho kitu, mimi nipate fedha nikatumie na watoto wangu. Sina chochote illa baqiyatu ma'i wajhi, isipokuwa baki ya maji ya uso wangu, suntuhu, niliyoyahifadhi siku nyingi, kaila yubaa, ambayo sikitaka kabisa kuuza, lakini wewe nimekuona nima anta almushtari, wewe ndo mnunuzi wa maji hayo. Unajua maana yake? Mnajua maana yake maneno haya? Nimemwambia mtu mmoja hapo sasa hivi nje. Maana yake ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almas'alatu kadun yakuddu almar'u wajhahu, kuombaomba ni msasa, mizinga, vibomu, lugha nyingine inaitwa nini? Darasa. Nimemsomesha, nimemsomesha, nimemsomesha mpaka akatoa virungu, ile virungu vile. Mtume Muhammad anavieleza virungu hapa, anasema ni msasa, yakuddu almar'u wajhahu, anajisugua mtu uso wake. Mtu huyu wa virungu virungu mpaka hata kuja siku ya kiyama uso wake hauna nyama, fuvu tupu. Tutakwenda kiyama kule, utaona mtu anakuja kama amevaa maski, kumbe sio maski, hana nyama punje ya uso. Nyama zimeenda wapi? Hazikuoza, kazisugua mwenyewe kwa kuomba. Ile ndugu yangu, umeniona hapa? Huu mguu wako, mguu wangu katuna wewe. Kwa hiyo yule bwana anamwambia Imamu Ali, mimi nina nyama za uso wangu ambazo nimezihifadhi, illa baqiyatu ma'i wajhi suntuhu kaila yubaa, nimehifadhi nyama hizi miaka mingi, lakini leo nimekutwa na haja nzito sana, Nimeona potelea mbali niziuze, lakini wakumuuzia ni wewe ninayejua utakayenistiri. Msalie Mtume Muhammad. Na wewe mtu akikujia akashikwa sana, mstiri. Sio kusema yule hana uimamu wowote yule, akiamka yule virungu yule ni stiri. Tumeelewana? Kaila yuba wa nima anta almushtari. Imamu Ali anaambiwa maneno haya na yeye nyumbani hana kitu, ana kitu kidogo. Anamwambia ajaltana fa ataka ajilu birrina lau amhaltana lam takturi fakhudhil qalila fakun kaannaka lam tabi' ma sumtahu wa kaannana lam nashtari. Mswalini Mtume Muhammad. Aambia bwana we leo umekuja siku sio, umetustukiza. Ungeniambia wewe kama mimi nakuja kukuomba ningefanya juu chini nikawa nacho, lakini pamoja na hivyo japo uchache katika wema wangu nitakufanyia. Ndani nina kidogo, kichukue hichi kidogo, lakini sina maana kwamba nanunua nyama za uso wako. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi sikununua na wewe ufaje hukuuza. Kwa hiyo hapa ngoma bila bila. Kwa hiyo mimi sikununua na wewe hukuuza, lakini hichi kiduchu ninacho ndugu yangu, kula wewe kidogo na mimi kidogo. Huo ndio Uislamu. Hakuna masala ya kusema umekuja kuomba majamvi matangani, mimi mwenyewe vipi? Sawa? Huo ndio Uislamu. Kwanza kuombaomba hutakiwi, ila utakaposhikwa mambo yashakuwa magumu sio vibaya, mwambie mtu, lakini usiombe kwa maana ya kunini tena. Kuna mtu anaomba kwa ajili ya kufanya kazi, yaani kuna mtu kazi yake hasa kufanya, yaani anatoka nyumbani anakwenda ndo kazini na anajenga huko. Hapana, hapana, Uislamu hautaki. Tumeelewana eh? Lakini na nyie wa kuombwa sio wengine ndio wanajua Uislamu hivyo, wanaojua vizuri, wanaogopa kuomba. Wewe tumia akili tu kwamba huyu leo hana kitu. Hapa nimeeleweka? Mtizame mtu tu, ukimtizama huyu leo, kwa sababu kuna watu Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani hawana uwezo kuomba. Anasemaje? Kuna sail na mahrumu ambao Mwenyezi Mungu anasema yahsabuhumul jahilu aghniyaa minat ta'affufi. Mtu mjinga anaweza akawajua wale ni matajiri kwa sababu tu hawana silka ya nini? Ya kuomba. Kuna mtu hapendi na hawezi kuomba mpaka watu wasema huyu anacho, huyu ana kila kitu. Juzi nimeenda pahala katika taasisi za kutoa misaada hizi, sawa? Asi kuna mtu akapeleka jina kisa wake Sheikh Athman, kaba huyu naye wakusaidiwa. Sasa yule ana wake wawili yule. Sasa ukiona wake wawili sio wakusaidiwa eh? Saa nyingine wale wake wawili wenyewe wote wamejiozesha kwamba mimi nakupenda nioe, sina kitu bwana, nakupenda tu nioe. Akamuoa, akatokea mwingine naye akamuoa. Sasa sio kusaidiwa daktari? Au unashindwa kumsaidia mtu kwa sababu umekwenda nyumbani umekutana na TV. TV ile saa nyingine kaka yake katumia ikaichoka, kanunua mpya, ile ya zamani kampa yeye. Si umeelewa vizuri? Sawa sawa. Kuwa na kipimo sahihi cha kusaidia watu, sio kanzu mpya. Kwamba yule ana kanzu mpya sio akupewa yule, ile kapewa ile kanzu. Na kukumbuka kile kisa, kuna mtu kacheka ukapewa leo kanzu ile. Saidna Umar ibn al-Khattab siku moja alikuwa anatoa hutuba hapa juu msikitini, katoa hutuba, katoa siku ya Ijumaa. Mtu mmoja akasimama akamwambia Umar, sikiliza, simamisha kidogo hutuba hiyo. Sisi umeziona kanzu zetu, mbona leo umekuja na kanzu hiyo vipi hiyo mpya? Umar akamwambia simama Abdallah. Abdallah ni bin Umar mwanawe, sawa sawa, simama. Haya, waambie watu hii kanzu nimepata wapi? Abdallah akamwambia jamani, hii kanzu yangu nimemwazima tu aje kutolea hutuba alafu aifue atarudishia mwenyewe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukimwona mtu kajitupia vitu sio ndo anacho, saa nyingine kapewa, na wewe mpe. Tumsalie Mtume Muhammad. Tulikuwa tunazungumza masala ya ikhlasi eh? Mwenyezi Mungu anawataja watu hawa, inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra dar. Mwenyezi Mungu atufanye sisi min ibadina almukhlisin. Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadina almukhlasin. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atuongezee ikhlasi zetu, atuthibitishe katika ikhlasi ili tupate kufanya dini hii kwa muda atakaotujalia ndani ya ulimwengu huu, atupokee kama atakavyowapokea wakina Sayyidina Ibrahim na watu wake. Akasema na kwenye barzanji akasema hivyo, watu wanaichukia bure tu. Watukhaliswana fil aqwali wal wa ikhlasi nia. Allah, kumbe barzanji nzuri ile. Barazanji maskini nzuri. Kumbe mwenye Katika alfadhi Allahumma ya basital yadaini bil atiya, kule mwisho watukhaliswana, na utufanyie ikhlasi fi aqwalina, katika maneno yetu wa na matendo yetu, wa bi ikhlasi nia, kwa nia mukhlis, yani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utafeli kama una ikhlasi eh? Basi hata kuja kwako hapo darasani, njoo kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema wa innahum indana, na hakika hao kwetu sisi, la minal mustafaina al akhyar, ni katika wachujwa bora, ni katika wachujwa. Al mustafaina ni jamu ya Mustafa, mustafaina jamu ya Mustafa, manake mtu mwenye kuteuliwa, mwenye kuchujwa. Tui la nazi lile linatokana na nazi, sio? Unachuja tui lile la kwenda chini, kwa ile tui ni Mustafa. Tui ni nini? Kwa hiyo kuna watu wanaitwa Mustafa, manake watu waliochujwa. Sasa sijui umechujwa katika nini? Hawa mustafaina al-akhyar ni katika wachujwa, wateuliwa, wateule, al-akhyar bora kabisa, watu wa kheri, akhyar, khuyur, watu wa kheri. Mungu anawakubalia, na sisi Mwenyezi Mungu atufanye kama hivyo. Akasema wadhkur Ismaila, na pia mtaje Ismaili, mtume Ismaili, mtoto wake Ibrahimu. Yule Ishaka amemzaa kutoka kwa mkewe anaitwa nani? Hajara, mke wake mkubwa aloishi naye muda mrefu. Kisha baada ya kuona apati mtoto akampa mjakazi wake anaitwa nani? Sara. Sara huyu ndo aliomzaa nani? Ismaili, ambaye baadaye Mwenyezi Mungu akampa utume maeneo ya Yemen huko, sawa. Na ukaenda kafika akaja kukulia Jaziratul Arab, Makkatul Mukarrama, akaoa huko, akaasisi huko, kizazi kikaendelea, akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ismaili naye. Lakini hawa wote waliishi muda mrefu naye, sawa sawa eh? Tumesoma Ishaka aliishi umri wa miaka mingapi? 180. Sawa sawa eh? Ismaili kuna sehemu pia nimeandika umri wake. Huyu ameishi miaka 137. Umri wake miaka 137 ukisoma vitabu vya historia. Huyu naye Ismaili mamake ndio nani? Hajara. Ni Hajara. Mama yake ni Hajara. Yule Sara. Yale mwanzo ilikuwa makosa eh? Hajara ndio sawa sawa. Huyu naye katika, kwa nini anatajwa? Ni katika mitume iliyopata mitihani mingi. Miongoni mwa mtihani wake, siku moja baba yake aliota anamchinja. Aliota? Subhanallah. Ibrahim kaota anamchinja huyu mtoto. Sawa sawa. Akamwambia, mwanangu, nimeambiwa nikuchinje. Manake ndoto za manabii sio kama zile ndoto zetu sisi. Sisi tunazo ndoto nyingi za ovyo ovyo zile. Siku moja hiyo unaota we mufti, siku hiyo unajiota we rais, siku hiyo hiyo imamu. Ndoto hiyo inaendelea, ndoto moja, lakini kuna fasulu we mufti, kuna fasulu we rais, kuna fasulu dereva, kuna fasulu daktari. Ndoto haijaisha tu. Kama ile ndoto naipenda kuitaja taja mbele yenu. Katika maswali niliyoulizwa za bwana, nipe habari za ndoto. Mimi siku moja nimeota nimeenda kuzika, lakini cha ajabu yule anayezikwa mie na mimi niko pale msibani. Hii ina maana gani? Nikamwambia karibu utakufa. Umenielewa? Basi Ismaili alipata katika mtihani wake kuota anafanyaje? Anachinjwa. Ameota Ibrahimu anamchinja huyu Ismaili. Akamwambia mwanawe, mimi ni inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara, mimi nimeota na kuchinja, Mungu kaniambia nikuchinje, unasemaje? Akamwambia Mungu akwambia unichinje, unaniuliza nasemaje mie? Mungu akwambia nichinje, alafu nikuambie mimi nichinje? Bwana, fuata habari ya Mungu. Tumeelewana?
Bwana, hebu wewe ota siku moja Mungu amekuota, amekuotesha, amekutaka ukate mkono wako, sio umchinje mtoto, ukate mkono wako tu, itakuwaje siku hiyo? Ndio hapo utakusema ah, bwana, hizi ndoto zingine za kishetani sana. Hata uje kuniambia Umeota basi sio mkono, kidole tu. Unaonaje jambo hili? Huyu kaambiwa mchinje mwanawe na anakwenda kwa mwanawe, mtoto anasemaje? If'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Ile subira yetu ile, fanya ulichoamrishwa. Tena ma tu'mar, sio ma umirta, ma akimwambia sasa hivi, ndio maana fil mudhari, fanya sasa hivi ulichoamrishwa. Go on, go nichinje, satajiduni insha Allah. Kaweka neno insha Allah kama isije kama ya mambo ya Ayubu Satajiduni insha Allah minasabirin, utanikuta Mungu akipenda ni katika wenye kusubiri. Maana hata subira yenyewe inataka Mungu hapo, mambo ya kuchinjana. Akamchukua akaenda naye Mina, sehemu Maka inaitwa Mina, akamlaza, akatafuta panga kubwa. Kisa kirefu sana, muda wetu umekwisha Lakini kiufupi, tukio la kuchinjana lilikuwa linafanyika. Nani na nani? Baba na anayechinja, mchinjwa mtoto. Tena baba wenyewe mzee kabisa, anawahitajia watoto, mwambie waue. Lakini alhamdulillah, kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lile panga halikuchikicha na kuikata shingo ya Ismaili. Kila kitu. Ismaili akaambia, unapata tabu wewe, inawezekana unaogopa, hebu nilaze hivi huku, unaogopa ukiona macho yangu na kutizama unaogopa, nilaze kifudifudi uone kichogo, nichinje kwa huku sasa chikiche. Akamgeuza, peleka panga halikati. Ndio alhamdulillah, Mwenyezi Mungu analeta nini? Analeta kafara, anakuja kondoo katika mikono ya Jibril alayhi salam na takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Ndio ile Idi ya mfungo tatu, nyie mnaita Idul Haji, Idul Udhiya, Idi ya kuchinja, sio Idul Haji. Sawa sawa, Idul ndio sahihi, Idul Udhiya. Idul Haji imetiwa hapa kwa sababu ya kufuata kalenda na mambo ya kisiasa, lakini Idul Udhiya. Na ndio maana mahujaji wakwenda kule, inafika wakati na wanafanyaje? Wanachinja. Japokuwa kuna maneno juu ya uchinjaji wale, kuna mtu anachinja kwa sababu ya kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu atujalie twende hija. Ukaenda mpaka pale utakuta hapa ndo Ibrahimu alimlaza mtoto. Tumeelewana? Ipo mpaka leo kufika Mina katika jabali. Mimi kila nikienda naenda mpaka pale ili nipate ithibati ya nafsi, kile ninachokiona katika Qur'ani kipate kuingia katika damu yangu. Na wewe Mwenyezi Mungu akupeleke hija mwakani tu inshallah, au hija inayokuja corona iondoke, wote tukahiji. Semeni inshallah. Haya basi, Mtume anaambiwa na sisi tunaambiwa, wadhkur Ismaila, mkumbuke na huyu na tukio lake la kutaka kuchinjwa na matukio mengine mengi tu Walyasaa na Eliasa mtume huyo, wadhal kifli na nani anasema kullun wa kullun min al-akhyar, na kila mmoja katika hawa ni katika watu bora. Alyasa naye ni mtume, katajwa kidogo sana kwenye Qur'ani huyu, na huyu Dhulkifli pia ni mtume. Wana makindano baadhi ya wanachuoni wengine wanasema Dhulkifli hakuwa nani mtume, alikuwa ni mtu mwema tu, lakini kauli yenye nguvu kwamba naye alikuwa ni mtume Dhulkifli. Sawa sawa, wote hawa watu bora. Mwenyezi Mungu akasema hadha dhikrun, huu ni ukumbusho, haya ni mawaidha Wa inna lilmuttaqina, na hakika watapata wacha Mungu, la husna maab. Hii ni ismun muakhar lilmuttaqina khabarun muqaddam, wala tuqaddimi khabara alhurufi illa ma'a almajruri wadhurufi.
Wa inna lilmuttaqina la husnu ma'a, la husna ma'a, la husna, sawa sawa eh? Hakika wacha Mungu tu watapata marejeo mema. Mungu atujalie katika hayo marejeo mema. Hayo ni nini? Jannati adnin, ni mabustani ya ukazi wa milele, sawa sawa. Mufattahatan lahumul abwab, hali ya kufunguliwa mno milango, maanake milango yao itakuwa wazi kabisa. Imekuja wizani wa mufattaha, eh? Fataha yufatihu, si unajua ukija wizani huo inakuwa ni wa nini? Wa takthiri. Takthiri ima inakuwa katika fa'il au maf'ulu au katika kitendo. Kwa hiyo mufattaha, milango itakayofunguliwa mingi sana watu wa peponi, tena imefunguliwa mno. Namna milango kama hiyo ilivyokuwa mingi, wewe unakosa wa kuingia hata mmoja kweli. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuingie peponi, japo kwa mlango wa kichochoroni. Si kule taifa watu wanaingiaga imefungulia mbwa, basi hata peponi unakosa ile. Haya, muttakiina fiha, watakuwa ni wenye kuagamia humo katika makochi na masariri na mito. Tena yaduuna fiha, watakuwa ni wenye kuagiza humo peponi, bifakihatin kathiratin, matunda mengi. Mwenyezi Mungu anasema pepo ina matunda mengi, kwa maana mengi, kwa sababu waliosema mengi na walioyaumba matunda mengi sana. Kuna aya nyingi inazitaja matunda haya, lakini wewe jua tu kama peponi kuna matunda mengi sana ya ajabu, mengi yasiyokwisha. Niliwahi kwenda mji mmoja unaitwa Gaziantep, Gaziantep katika nchi ya Uturuki. Niliwahi kwenda, wenyeji wangu wakaniambia hapa Gaziantep hapa mtu unaweza kwa mwaka mzima ukala chakula hurudii, yaani utakachokula leo hurudii tena mwaka mzima, kila siku unakula chakula. Mimi nikaikumbuka aya hii, fiha fakihatun, yaduuna fiha bifakihatin kathira, kwamba hawa wanajifananiza Gaziantep na pepo. Pepo ni zaidi. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Allah anasema peponi huko, kullama ruziqu minha min thamarati, kila watakachopewa hali ya kuwa ni riziki ya kimatunda huko, qalu, watasema kabla ya kulila lile tunda, hadha alladhi ruzikuna, mbona hili ni kama la jana, na huku tumeambiwa matunda mengi. Mungu anasemaje? Wa utu biha mutashabiha, hapana, linafanana tu, lakini ladha yake sio kama la jana. Labda ulitake mwenyewe lile la jana peponi, lakini chungwa jana ukakula chungwa tamu, likija kesho unaliona hili sio mchezo kuliko la, ndio pepo ile. Au unaikosaje pepo? Sio machungwa yetu Bundala, huku unabadilisha tungwa, mimi nataka chungwa la Kilwa, nataka embe ya Tanga. Kule sema sasa, kuanzia sasa nataka chungwa la peponi, sema inshallah. Hapa hakuna chochote hapa. Hapa hali hata ukila jodari ukila nini hapa hamna chochote hapa. Mfano tu. Unasemaje? Hamna chochote bwana. Mungu atujalie tuingie peponi. Mambo si haya bwana. Sikiliza habari ya mbele. Anasema wa indahum qasiratu tarfi, na watakuwa nao mbele zao wanawake wenye kutuliza macho. Sifa kubwa ya wanawake, wanawake wenye qasiratu tarfi, maana sio wale watu macho
Macho juu juu.
Nimepita kitenge kipya na kitaka, dira jipya nilitaka, mtandio mpya. Hawa qasiratu tarfi, wanawake waliorizika. Mungu atujalie hao. Na hawa wetu Mwenyezi Mungu awajalie wawe qasiratu tarfi. Sawa? Maana kishaki kila siku kidaiwa kitenge nyumbani.
Kila siku ukiingia kitu kingine inauma. Nisema kwa sababu hapa watu wengi hawajaoa, hawajajua hatari. Jamaa wengi, hebu walioa wangapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaona kundi dogo tu. Nyie mnangoja nini?
Wanawake peponi.
Ha?
Nasubiri kuoa peponi.
Huyu kishaposa huyu.
Mwinyi.
Inshallah khair. Nani ana wake wawili hapa? Bila mimi. Chuma kile pale. Mwenyezi Mungu akubali. Sheikh Athmani, Mursalina. Nzuri. Wake watatu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate wake wema. Wake zetu wawe watulivu. Siku moja nilikwenda kwa shekhe wangu mmoja mkubwa kabisa. Nimeongea naye mwisho akaniombea Mungu, na mimi naomba kuombea ninyi dua hiyo. Akaniambia Mwenyezi Mungu akujalie upate mke kipofu. Nikaogopa. Kabla sijasema amina akasema kiziwi. Nikarukaruka. Kiwete, bubu. Akaniambia sema amini wewe Walidi. Nikamwambia bila kujua tafsiri yake. Akanambia mke, Mwenyezi Mungu akujalie mke kipofu, manake haoni ila utakachomuonyesha wewe. Kiziwi manake hasikii ila utakachomsikilizisha wewe.
Sallu ala nabi.
Bubu manake hasemi ila litakalokuridhisha wewe na wazazi wako na jamii kwa ujumla. Kiwete manake hatoki kwenda popote ila utakapotaka wewe aende. Msalie Mtume Muhammad. Na nyie Mwenyezi Mungu awajalie wake mabubu, viziwi, viwete, vipofu. Sawa sawa. Haya. Wa indahum qasiratu tarfi, na watakuwa mbele zao wake zao watuliza macho. Tena atrab. Nani? Yani saizi yao, yani hirimu zao, yani wao na wao umri, sio vitoto wala sio wazee, yani atrab, sawa bisawa. Tumeelewana vizuri? Semeni amini. Ndio pepo hiyo. Sawa sawa. Kasiratu tarfi atrab.
Tayib, tayib, tayib.
Tunamaliza. Wataambiwa sasa, hadha ma tuaduna, haya ndiyo mlioahidiwa, liyaumil hisab, kuyapata katika siku hii ya hisabu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni watu wa peponi.